Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunipea, kwa sababu support yenu ndio imeweza kufanya hichi kituo tuko 139,000 subscribers. Kila ambacho nawaomba, kama kuna mgeni ambaye anatutazama kwa mara ya kwanza, chukua jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba unajiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media kwa kupiga subscription ili tuendelee kuinuana jamani. Hiyo ndiyo njia moja ya kuendelea kuinuana. Kama kuna jambo ambalo linasumbua Rais William Ruto kwenye akili zake ni jinsi gani ambayo atavutia vijana wa Gen Z waweze kumpigia kura. Mimi na wewe tunajua kwamba vijana aswa wa Gen Z wameweza kukataa hii serikali ya Mheshimiwa Ruto kwa mambo ambayo walikuwa wanayataja tangia mwaka uliopita, tangia maandamano yao ya mwaka uliopita wa 2024 na 2025. Mojawapo ikiwa ni Rais Ruto kutotimiza ahadi za kampeni kama vile kuwapea kazi. So licha kwamba vijana wa Gen Z waliweza kutuliza joto lao la maandamano, William Ruto hajawahi lala usingizi. Kila wakati anafikiria na kuwaza jinsi ambavyo atawatongoza vijana wa Gen Z waweze kumpea kura katika uchaguzi ujao, kwa sababu vijana hawa wameweza kuonyesha nia ya kuweza kusukuma hii serikali nyumbani, nia ya kuweza kumfukuza Rais William Ruto nyumbani. So rais anajaribu kuwavutia, kubadilisha akili zao kutoka mambo ya economic empowerment, anawapeleka State House, anawadanganya kwamba atawapea bodaboda. Hizo bodaboda hadi wa leo hawajawahi pewa. So kuna mpango ambao rais siku ya Jumatatu tarehe 6 Oktoba mwaka 2025 aliweza kuzindua akiwa na nia ya kuvutia na kubadilisha akili za vijana ili kumpigia kura. Rais Ruto alizindua mpango wa Nyota Project. Huu mpango rais amesema kwamba ni mpango ambao utawapiga jeki vijana wa Gen Z wafanye biashara. Akasema kwamba katika kila wadi katika taifa letu la Kenya ambalo liko na wadi 1450, kila wadi vijana 70 watawekwa kwenye kundi moja na wapokee shilingi 50,000 ili kuwapiga jeki kwenye biashara. Kipindi ambapo niliweza kwenda kwenye calculator yangu na kuomba hata wewe mwenye unanitazama, chukua simu yako uende penye wameweza kuandika calculator. Mpango wa Nyota Project umesema kwamba vijana 70 kwa kila wadi watapewa shilingi 50,000 ziweze kuwapiga jeki kwenye biashara. Sasa mimi Ezra, maybe ninachoma mandazi, maybe Kevin mwenye tuko na yeye kwenye kundi na yeye anauza miwa. So amesema kwamba tunajiunga kwenye kikundi cha watu 70, tunapewa shilingi 50,000. So chukua 50,000 divide by 70. So kila mmoja kwenye kundi atapewa shilingi 714. For God's sake, nataka uweze kuniambia, je, 714 shillings, Kenyan shillings, ni biashara gani hizi ambazo utaanza nazo? Ha? Kama ni kuchoma mandazi, maybe tuseme Ezra, mimi nachoma mandazi kila asubuhi, nahitaji kama mifuko 3 ya unga, nahitaji kama mafuta lita 5.
baking powder, sukari ili niweze kuchoma mandazi. Hizi shilingi 714 ambazo rais anataka kupea vijana kwa kila wadi, vijana 70, haziwezi zikatosha ili uweze kuchoma mandazi. So vijana wa Gen Z wamesema kwamba hiyo ndoto ya William Ruto kutaka kubadilisha vijana akili zao eti kwamba waweze kumpigia kura, pole. Aliweza kuahidi kipindi cha kampeni kwamba atawapea kazi, kazi ambazo mpaka sasa hivi hajaweza kuwapea. Na kama haujui haya mambo ya Nyota Project ambayo ameweza kuyaleta ni Hustler Fund nyingine. Sio eti kwamba mnapewa hizo pesa bure, mnakuja kurudisha. Unanielewa wapenzi watazamaji? Hebu niambie, ni biashara gani ambazo unaweza ukaanza na shilingi 700 ambazo utapewa na serikali? Namba 2, kitu ambacho kimeweza kufanya vijana wa Gen Z kuweza kukataa mpango huu wa Rais Ruto, kwa sababu kitu cha kwanza Gen Z wameweza kukatalia huu mpango wakisema kwamba shilingi 700 haziwezi zikasaidia uanze biashara zozote. Maybe hata ingekuwa ni 5,000 ama 10,000 better. Hebu niambie, kwa kila wadi vijana 70. Imagine kwa kila wadi, in your ward maybe mko na watu 5,000, only 70 they are going to be given 50,000, and that 50,000 wataenda kugawanyana. So sababu ya kwanza ambayo imefanya Gen Z kukataa huo mpango, huo mpango hautaweza kuwasaidia kuweza kuanza biashara.
Wewe bwana Rais, Rais William Samoei Ruto, hii project unaletea Wakenya ya Nyota. Bwana Rais, 500 billion shillings imetolewa na World Bank, na hii pesa unasambaza ukitumia machifu, ukitumia ma PS, ukitumia administrators. Hiyo pesa 500 billion ya World Bank, hiyo pesa tuma kwa TVET institutions, hiyo pesa lipa nayo walimu wa universities, staff wa universities, kwa sababu bwana Rais, ikiwa wanafunzi wa universities wako nyumbani kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya migomo ambayo inaendelea, Bwana William Samoei, kitu ya kwanza hakikisha wanafunzi wa universities wamerudi shule. Ni wiki ya 4 wanafunzi wa universities hawajasoma. Ni wiki ya 4 migomo imeathiri sana wanafunzi, masomo haiendelei katika hizi shule, watu hawaendi shule. Wewe unakuja na hiyo mambo yako ya Nyota ya carpentry, hiyo mambo yako ya Nyota ya kufunza watu kazi ya sijui kulima, sijui kazi ya mjengo. Wewe bwana Rais, hiyo ni njama ya kuiba kura, na sisi tunasema hiyo project ya Nyota kabla ikuje tufanye public participation ndio tuweze kujua mambo iko namna gani.
Number 2, vijana hao wameuliza which criteria are they going to use ndiposa waweze kupeana hizi shilingi 50,000, kwa sababu kwa kila ward maybe tutakuwa na vikundi kama 10 au zaidi ya 100. Eti kwamba kwa hizo vikundi zaidi ya 100 ambavyo vimeweza kubeba watu zaidi ya 70 au watu 70 70, eti kwamba ni kikundi kimoja peke yake kitapewa mkopo wa shilingi 50,000. Which criteria are they going to use to award one group out of, let's say, 50 groups? Niambie tu. Number 3, Gen Z wamesema kwamba huu mpango ambao William Ruto ameanzisha ni mpango wa kisiasa. Yaani anataka ukipewa zile pesa useme kwamba utampigia kura. Ni mpango ambao ameweza kuanzisha akiwa na intentions kwamba atabadilisha akili zao waweze kumpigia kura. So wameweza kukataa. Hii ni hongo. Wamesema kwamba hili ni hongo wanapewa ndiposa wampee kura 2027. Wanataka kazi ambazo waliweza kuahidiwa na Rais Ruto, permanent jobs. Si rais alisema kwamba atapea vijana milioni 4 kazi kwa kila mwaka.
Hadi sasa hivi hakuna kazi ambayo ameweza kupeana. Ameanzisha mambo ya Nyota Project, kitu ambacho kinakaa kama Hustler Fund. Tusemezane tu kweli, 50,000 kwa kila kikundi ambacho kiko na watu 70, na kwa kila wadi ni kikundi kimoja peke yake kitapewa. Hebu niambie sasa, 50,000 divide by 70 utapata 714. Hizi 714 zitakusaidia uweze kujilipia rent, zitakusaidia maybe uweze kujenga, zitakusaidia maybe uweze kuanzisha biashara, zitakusaidia je hata uweze kununua nguo. So Rais Ruto sijui kama advisors wake wanamwambia kitu ambacho anakifanya. Wacha apeane kazi ambazo aliweza kuahidi vijana, ndio wataweza kuongea. Haya mambo ya Nyota Project vijana wamekataa kabisa. Sijui wazo lako ni lipi? Unaona hii Nyota Project ni nzuri kweli? Eti kwa kikundi cha watu 70 mnapewa 50,000. Eti kila mmoja atapewa 700. 700 ni ya biashara gani? Sasa hivi hata uwezo ukaenda kwa duka na hiyo 700 urudi hata na shilingi. Maybe ununue sukari, ununue mafuta, ununue unga. Utarudi hauna. Wazo lako ni lipi?